Nafsi ni kama mtoto, na nafsi inapenda kulelewa, na nafsi inapenda kufanyiwa mambo mazuri. Katika kuilea nafsi yako na kuhabarisha kwamba wakati unalea nafsi yako si kama unaipa nafsi yako kitu ambacho hauna. Hapana, kulea nafsi yako ni kufanya mambo ambayo yataifurahisha nafsi yako na yataiwekea guarantee ya nafsi yako kupumzika hapo baadaye. Kulea nafsi ni pamoja na kukataa kufanya jambo ambalo unajua linakuumiza, lakini unataka kulifanya tu kwa sababu utamfurahisha mtu. Japo wewe unaumia, lakini bado ufanye. Jambo la kwanza ni kukataa kufanya jambo ambalo wajua hili jambo litaniumiza, lakini unahofia kukataa kwa sababu unahofia kumuudhi mtu. Sasa nakuuliza, ikiwa leo utafanya jambo hili na unajua linakuumiza na unajua hapa utakuwa umekwenda kinyume na nafsi yako, je, utakuwa umeilea nafsi yako? Lakini jambo lingine katika kuilea nafsi ni kukataa mashajihisho ya nafsi. Nafsi inakutuma kwamba bwana sisi tunavyoona bwana wewe waweza kuishi hapa, lakini wewe wajua huwezi, lakini wewe unataka kuiendekeza nafsi, lakini nafsi inakutuma ufanye utovu wa nidhamu, lakini unafanya kwa sababu nini? Unaelekeza nafsi. Nafsi inakuingiza kwenye uzinifu, nafsi inakuingiza katika kufanya dhambi. Mwisho wa siku unapata madhara, unasema ya laitani, jambo hili ningejua nisingelifanya. Kwa hiyo basi, kuilea nafsi ni kuikataza nafsi katika yale mambo ambayo unayajua haya yako kinyume na mipangilio yangu, yako kinyume na mipango yangu, yako kinyume na dini yangu. Ni kuilea nafsi kwa kuikataza nafsi yale maovu na kuikirimisha nafsi katika mambo mazuri zaidi, kwa sababu utakapoifanyia nafsi mambo mazuri zaidi, umejifanyia wewe mwenyewe. Na laiti kama nafsi yako itakuwa nzuri, basi hata siha yako itakuwa nzuri, na hata mazungumzo yako yatakuwa mazuri, afya yako itakuwa nzuri, na maisha yako yatakuwa mazuri. Na kwa bahati nzuri, huwezi kugombana na mtu yoyote kwa sababu nafsi yako iko na utulivu. La mwisho katika kuilea nafsi ni kufanya mambo yote bila kutegemea malipo. Mtu ananiuliza, Leila, mimi nitawezaje kufanya mambo yote bila kutegemea mtu? Ni kufanya mambo yote kama unatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Umwamini Mwenyezi Mungu ambaye humuoni lakini yeye anakuona, ambaye humjui yeye anakujua, ambaye amekuumba katika mfano bora na akakuweka wewe kama halifa katika hii dunia. Basi kila wema utakaofanya katika hii dunia, ikiwa wafanyia watu, nuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nakuhakikishia hata wasipokupa shukrani hutoumia, kwa sababu nuizi yako nambari moja uliifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama wasipojua mchango wako, hata kama wasipokuthamini kutokana na jambo ulilofanya, wewe hutoumia kwa sababu umelifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na katika yote, hakikisha unabaki upande wa Mwenyezi Mungu. Usitake kwenda upande wa shetani. Ni ubaki katika upande wa Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana.